Yangu, nataka nikwambie ukweli. Mimi nilikuwa sijafa. Love ndio aliokufa. Na kakako ndiye ambaye alomuua Love.
Kaka yangu?
Nashukuru Mungu ameniokoa, maana sijafa.
Naomba uniambie ukweli, kuna shughuli gani imetokea kati yako wewe na yule binti Love?
Labda dada nikuulize swali moja tu. Ni kwa nini unapenda kunichimba chimba mimi kaka yako? Kwa nini unapenda kunifuatilia fuatilia? Kosa langu mimi nilikuwa ndugu na wewe au kuwa tumbo moja na wewe na Love mimi nitoka tulivyoachana sijui aliko. Kwa nini unapenda kunifuatilia? Kwa nini unanichimba chimba? Au kuna kitu unajua mimi na Love?
Ndio maana nikakuuliza, nimekuomba uniambie ukweli. Hakuna mtu mwingine unaweza ukamwambia mambo yako akakuhifadhia zaidi yangu mimi. Kumbuka mimi ni damu yako, tofauti na mtu mwingine. Naomba uniambie ukweli. Itakuja ikugharimu na utashindwa sehemu pa kukimbilia. Niambie Love yuko wapi?
Unajua dada, sikia nikwambie. Isiwe kigezo kuja humu ndani kuja kukujulia hali dada yangu. Nafika hapa kwangu unaanza kuniletea mada. Au unataka niondoke?
Basi. Unaondoka unaenda wapi na tujamaliza kuongea?
Unataka kunipanda kichwani? Unataka kunipanda kichwani? Au unataka nikuzuru? Nikuue ndo?
Uniue? Kaka. Au sijasikia vizuri? Unataka uniue mimi?
Na Joyce, naomba nikuulize kitu kimoja. Mfano umekuja wewe labda umemfumania mumeo au bwana wako. Unampenda sana kutoka moyoni, tena unampenda, unamsamini, unampa kila kitu. Mpaka vitu ninavyokupa mimi kakaangu kwa ajili ya matumizi yako wewe unatoa unampa yeye. Afu kesho unamkuta na mtu mwingine. Nakuja hapa tena nakutana na mwingine. Hivi hiyo niseme si walimwengu, sijui niseme ndugu, sijui niseme mapenzi, sijui wenge. Mnataka munimalizie? Mnataka muniue? Kuna mjinga mwenzako kanisaula kila kitu. Nikija nyumbani tena mimi nilikuwa hivi dada. Nakuuliza mimi nilikuwa hivi? Mimi nilikuwa hivi, niliondoka hivi. Nakuja mimi sina baa. Nakuja sakara na vaa bukta na vaa hivi kweli hivi. Mo Dazen navaa hivi. Hivi. Ujiulizi mimi kuvaa hivi. Ulishawahi kuniona mimi navaa hivi? Kweli? Wewe angalia ninapovaa. Unapenda unanipandisha nyuma. Anyway, yaishe nitakwambia. Unapotaka nitakwambia.
Huoni kama una shida kakangu na unanificha kitu? Yaani mpaka hapo inatosha kuashiria kabisa wewe una matatizo na hutaki kuniambia ukweli.
Nani humo ndani?
Hakuna mtu.
Bibi yupo. Yule naye nani yule bwana wako nilikuwa naye kule yupo leo? Basi naomba utunze siri dada yangu. Si unanipenda? Mwanamke mimi niko nakupenda.
Umeua?
Dada samahani, nimekwambia uwe na kaba.
Uliwaza nini kufanya hivyo?
Nimekutokea.
Basi. Nyamaza. Basi, basi kakaangu, basi. Basi kakaangu, nyamaza.
Dada nakuomba usimwambie mtu. Dada nakuomba. Dada alionikuta ndugu yako.
Shukuru Mungu umeongea ukweli wako, maana usingetoa huo ukweli ndani ya moyo wako ungeendelea kuteseka vya hatari. Siku nyingine usichukue sheria mkononi wewe. Tena yani cha kushukuru kabisa serikali haijajua na uombe isijue, ikigundua hili swala. Hey, mama yangu Nyamwinza, mkama wewe ni wa gerezani, unafia jela. Wewe ni gerezani moja kwa moja, tena ni mfungwa wa uniform. Hey, mkama uliyeko mbinguni nisaidie. Namuombea kwa mizimu huyu kijana. Hii mzimu unaomwangalia unaomsumbua upotee, uishe, maana hakutegemea, hakuua kwa makusudio. Ni ujinga wa yule mwanamke, na yeye pia ni ujinga wake wa kumpiga na kugombana naye bila sababu. Ulimzaa wewe. Asante mkama. Mzimu wa Muganyizi umekubali. Haya, sawa. Nashukuru Muganyizi, mzimu wa Muganyizi umekubali. Ye, asante. Shukuru mzimu imekubali. Sasa utakuwa unakuja kila jioni na kufanyia dawa, sawa? Ye, ili ukae sawa. Siku nyingine uwe makini. Acha ujinga. Tuliza akili, ubongo wako kae sawa.
Haya ni mawenge, kumbe ninaona wenge. Haya ni mawenge, wenge. Haya ni mawenge,